Ni Mtoni, kwa Bulda hapo Mtoni Kijichi. Unaona, nikakutana na maprofessional pale, maprofessional nao kwa muonekano tu kwa kuangalia na wenyewe wakazania labda jipu au tezi, lakini kwenda kucheki wakagundua sio jipu, sio tezi. Yaani wale ndio waligundua kila kitu. Unajua trauma yoyote inayotokea ambayo inasemekana ndani yake ina vimelea vya kansa. So haitakiwi kupasuliwa tu. Unaona, na dawa zake ili iondoke. Sasa alishabugi pale akanipasua. Kunipasua akagundua kwamba anachokamua, unajua kama sio jipu, afu lishakaa muda, huwa litatoa usaha ulio juu ambao unaonekana kutengeneza ile yellow. Unaona kidogo sana, lakini itawahi damu ambayo sio ndogo, sio nyingi sana, ila kiasi na nyama kuonekana nyama. Ila nyama zenyewe zitaonekana ziko tofauti na nyama zingine kikawaida dokta anavyojua. Kwa hiyo dokta pale pale akatana nipekenyua pekenyua na maumivu makali sana na kidonda, akaniambia kwamba kama utani vile, mimi naona kansa hapa. Mimi sioni tezi wala jipu. Hapa mimi naona kansa. Mimi nikastuka sana. Na yule rafiki yangu naye mjomba wangu naye akastuka sana. Akasema hamna bwana, sio kweli. Akasema sina vipimo, sisi hatuna vipimo, vipimo hivyo vinapatikana Muhimbili tu. Unaona, na sisi ni hospitali ambayo sio
Ngoja hapo mzee Seven, nataka tufupishe kwa sababu isiwe maneno marefu. Nataka nijue baada ya hapo ulienda wapi, baada ya kugundua hapo ukaenda.
Temeke wakatupeleka CCBRT kwa haraka zaidi. Unaona, CCBRT kweli ndani ya struggle ya CCBRT, CCBRT hakuchelewesha sana. Wao walichokisema tu ni kwamba katika kupima vipimo vyao vikaonyesha hapa hamna jicho. Kwa sababu kipindi hicho uvimbe uko hivi yani. Unaona, yani unaweza kusema ni kama nimekandika hivi na liandazi si liandazi, unaona, ila huko hamna kitu. Unaona hapa tu uvimbe unauona huu wote ulikuwa uko kwenye jicho hapa umeziba. Sema hapa wakapekenyua na wenyewe kulitafuta jicho hadi na yale machuma yao, unaona huku lenzi huku hivi. Wakagundua hamna kitu. Wakagundua tulioni jicho. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa kufanya ni kusafisha tu hapa. Unaona, tutoe uchafu wote uliokuwepo. Tufanye operation ya kutoa takataka zote zilizokuwepo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, Global TV imefika eneo la Mgulani Temeke jijini Dar es Salaam na tumekuja kukutana na Baba Exavel. Exavel ni baba ambaye kwa kweli ana tatizo kubwa sana, na ili uweze kuja kujua nini ambacho kimempata, kwa sababu mpaka sasa hivi alitolewa jicho moja, lakini jicho lenyewe limekuja limeleta madhara makubwa sana, kwa sababu upande wake wote umelika, lakini pia ili jicho lingine nalo baada ya kutolewa lingine likapata pressure na haoni. Basi tuenda kuzungumza naye hapa, atatuelezea matatizo anayokabili, kwa sababu ana vitu vingi vya kufanya, vipimo, lakini mpaka sasa hajafanya hata kitu kimoja kutokana na ukosefu wa fedha, na hapo anaangaliwa tu na mtoto wake wa kike ambaye yeye anamsafisha mwenyewe kwa sababu ya ukosefu wa fedha wa kwenda kumsafisha hospitali mara tatu kwa siku. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon Ezekiel. Twende tukamsikilize Xavier atuambie changamoto yake kubwa ambayo inamkabili hivi sasa. Habari baba.
Kwema, habari yako?
Majina yako ni nani yote?
Mimi naitwa Francis Xavier Anthony Lingwentu. Francis Xavier Anthony.
Labda changamoto hii ambayo imekukuta imeanzaje kwa ufupi kidogo, na nini ambacho sasa hivi unakabiliana nayo au changamoto gani ambayo unakabiliana nayo?
Kifupi, mazoezini nilipigwa nikitokea mazoezini nilipigwa na kamba kwenye jicho la kulia, lakini nikiwa nyumbani, nikiwa navua fulana nilipigwa na kamba kwenye hilo jicho, jicho likastuka. Unaona, lakini alikuleta madhara yoyote kwa pale pale, ila nilipigwa kwenye white ya kwenye jicho kuna black and white, lakini nilipigwa kwenye hii ngozi white. Basi sikuona different yoyote, tofauti yoyote sikuiona. So kadri siku zinavyozidi kwenda, ile tofauti ikaanza kuonekana pale, kile ile touch ya ile kamba ikaanza kuonekana ni kujilivia au kujionyesha kwamba ni imegusa vipi. Unaona, basi nimeenda nayo, nilikuwa nipo nimepanga sehemu, nipo katika hali ya uchumi mbovu sana. Kwa hiyo siwezi kusema kufungwa au mipango ya Mungu, you never know. Unaona, so sikuweza kusema niende Kwa haraka zaidi niwe na pesa nikaenda kucheki ni na damage gani. Basi katika kujipromise siku moja nitakwenda nitawahi hospitali, ndio matatizo yalivyokuwa yanazidi kusogea, ile nani ikasogea kwenye bolt black, ile kile kialama kile kilivyosogea kwenye bolt black, nikapata kukutana na madokta tu barabarani, wakaniambia hiyo sisi tunatibia nje hiyo, sababu tayari hiyo ishaguswa bolt. Kwa hapa sasa hivi uwezo wa kutibu hiyo hamna. Kwa sisi mimi ninavyofahamu hospitali zetu hizi. Unaona, huyo ni dokta mkubwa tu, siwezi kumtaja jina, lakini ni mmoja katika mahospitali hapa amehudumia hapa, kakuwepo Mwananyamala, kitengo cha nani Muhimbili, kawepo KMC Arusha, sijui Moshi, I don't know, lakini nafahamu kuna hospitali inaitwa KMC. KMC na ashakuwepo kwa sababu nipo naye karibu sana kwa muda mrefu, na amekuwa kwenye matatizo madogo madogo huwa akinisaidia. Kwa hiyo nilienda ili nipate msaada huo. Unaona, basi likapita hilo swala. Unaona, ikafika kipindi nikawa na nani na tafuta aueni, unaona inaendeleje. Unaona, hali ikafika ikaenda, mara nikaanza kuwashwa. Unaona, nikaanza kuwashwa. Natolea mfano kwa sababu hapa nimeziba, natolea mfano ili huku nikaanza kutolea mfano nani kuwashwa chini ya jicho kama sasa nikijikuna kuna vimba. Kwa kuvimba ule uvimbe haurudi, unazidi kuwa mkubwa. Kisha sometimes mwasho mkali unatokea sana. Nikijikuna tu ule uvimbe unakuwa kama unahama, unajua unajikuna mpaka ulizike, na kulizika kwake kuume. Unaona? Basi ule uvimbe unakuwa unazunguka jicho na round na round na round na round na round. Mwisho wake tukawa tunasubiria sasa tezi, jipu au nini, miezi. Unaona? Lakini mimi napata maumivu makali sana na bado hapo sipati pesa, na sijui kila mmoja ambaye labda alikuwa angeweza kunisaidia, labda naye alikuwa anafungwa, naona jambo dogo tu hili, jambo dogo tu. Kumbe damage inazidi kuwa kubwa zaidi. Basi mchezo wa mwisho kuna mmoja ambaye alishikwa na mimi akanipeleka hospitali. Mjomba wangu mmoja ambaye siwezi kumtaja naye jina lake, unaona, ila ana jina lake la kiutani tu, ni Kobigwa, tunamuita Mr. Kobigwa, ni askari, mwanajeshi. Na akasema wala mjomba wangu, tatizo nini, mbona hivi? Nikamwelezea, akaniambia mimi kama nitapata mshahara wangu wiki hii hapa na natumaini nitakupeleka mimi hospitali. Kweli katika promise siku ikafika, akanipeleka hospitali. Tunaanza wapi mjomba? Sasa kabla hajafika ile siku, kuna mmoja alinipeleka kwenye mitishamba, unaona, ambayo mitishamba hiyo jamaa akanikataa, akaniambia mimi kweli natibu matezi haya. Najua dawa ya kutibu matezi kwa sababu nishakupata tezi kwenye mguu, nikaenda huko Kigoma nikapata dawa, lakini siwezi kukutibu wewe. Wewe ushaenda hospitali, nenda hospitali kwanza. Ukishafika hospitali, ukifeli hospitali ndo njoo kwangu tu tujaribu dawa yangu. Unaona, nikasema sawa. Wewe pia umeongea jambo la muhimu sana, hujaongelea tamaa. Basi nikatoka, ndo mara siku ikafika yule kijana yule, twende nani huko hospitali, tunaanza wapi? Yeye yule jamaa wa kule alishaniambiaga nianze wapi, yeye alianziaga kwa Consolata, alimsaidia sana. Unaona,
Kwa hiyo kwamba ukaenda hospitali na baada ya kwenda hospitali
Buda hapo Mtoni kwa Bulda hapo Mtoni Kijichi. Unaona, nikakutana na maprofessional pale, maprofessional nao kwa muonekano tuko kuangalia na nyoka Tanzania labda jipu au tezi, lakini kwenda kucheki wakagundua sio jipu sio tezi. Yaani wale ndo waligundua kila kitu. Unajua trauma yoyote inayotokea ambayo inasemekana ndani yake ina vimelea vya kansa, so haitakiwi kupasuliwa tu, unaona, na dawa zake ili iondoke. Sasa alishabugi pale, akanipasua, kunipasua akagundua kwamba anachokamua, unajua kama sio jipu afu lishakaa muda, huwa litatoa usaha ulio juu ambao unaonekana kutengeneza ile yellow, unaona kidogo sana, lakini itawahi damu ambayo sio ndogo, sio nyingi sana, ila kiasi na nyama kuonekana nyama, ila nyama zenyewe zitaonekana ziko tofauti na nyama zingine kikawaida dokta anavyojua. Kwa hiyo dokta pale pale akatana nipekenyua pekenyua na maumivu makali sana na kidonda, akaniambia kwamba Kama utani vile, mimi naona kansa hapa. Mimi sioni tezi wala jipu hapa, mimi naona kansa. Mimi nikastuka sana, na yule rafiki yangu naye mjomba wangu naye akastuka sana, akasema hamna bwana, sio kweli. Akasema sina vipimo, sisi hatuna vipimo, vipimo hivyo vinapatikana Muhimbili tu. Unaona, na sisi ni hospitali ambayo sio
Ngoja hapo mzee Seven, nataka tufupishe kwa sababu isiwe maneno marefu. Nataka nijue baada ya hapo ulienda wapi, baada ya kugundua hapo ukaenda.
Temeke wakatupeleka CCBRT kwa haraka zaidi. Unaona, CCBRT kweli ndani ya struggle ya CCBRT hawakuchelewesha sana. Wao walichokisema tu ni kwamba katika kupima vipimo vyao vikaonyesha hapa hamna jicho. Kwa sababu kipindi hicho uvimbe uko hivi yani. Unaona, yani unaweza kusema ni kama nimekandika hivi na liandazi si liandazi, unaona, ila huko hamna kitu. Unaona hapa tu uvimbe unauona huu wote ulikuwa uko kwenye jicho hapa umeziba. Sema hapa wakapekenyua na wenyewe kulitafuta jicho hadi na yale machuma yao, unaona huku lenzi huku hivi. Wakagundua hamna kitu. Wakagundua hatulioni jicho. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa kufanya ni kusafisha tu hapa. Unaona, tutoe uchafu wote uliokuwepo. Tufanye operation ya kutoa takataka zote zilizokuwepo, kuchukua tishu, kupeleka Muhimbili, kugundua ni nini.
Na walivyopeleka Muhimbili waligundua ni nini?
Sasa walipopeleka Muhimbili wakagundua ni saratani. Sasa kabla hawajaniambia ni saratani, ilikuwa ni habari ya mimi kwanza kuwa na pesa ya kufanyia operation. Ushanisoma? Kweli sikuwa na kitu. Nikamwambia ngoja tu nirudi nyumbani nikadiscuss na ndugu zangu waliokuwepo, kaka zangu, jamaa na marafiki. Kweli kaka zangu akapambana, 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 ilikuwa inatakiwa ipatikane pale kama 600,000 hivi na unaona. Kweli tukarudi, akafanya fanya mandingo pale, baada ya wiki mbili ujue siku zishaenda tena. Unaona, kila Friday pale wanafanya operation sisi.
Mimi nataka unajua mzee Xavier, kwa sababu tuna betri yetu iko low, tunahitaji twende kwa ufupi, tutimie tunachotakiwa ili tufupishe.
Basi tukafika zetu nani, tukafika zetu tukafanya operation. Siku ikafika ile tukalipia tukafanya operation. Basi nikarudi, nilivyorudi kukaa siku ya kwanza ya pili kukastuka likastuka la huku. Ona, wakati wanasubiria la huku waweze kufanya marekebisho kusawazisha. La huku likastuka. Wakati nimerudi mimi naona vizuri mpaka hapa nyumbani. Basi ikawa vile tuna struggle, tuna struggle, tuna struggle, tuna struggle, mara majibu yakatoka rasmi. Huyu jamaa ana saratani. Majibu hayo mimi nakuja kuyapata ni too late kwangu mimi, lakini naweza kumlaumu ambaye nilikwenda naye, ambaye wao waliogopa kunipa mimi direct. Kwa hiyo nilikwenda naye ndo aliogopa, akawapa watu wengine, na wale watu wengine wakaogopa. Wakasema mbona anaongea tu vizuri, kansa gani? Hao waongo, wanataka hela tu. Si unajua sijui nini na nini na nini. Basi siku zinazidi kwenda, siku mimi kuja kugundua kweli ni saratani. Baada ya huku kuvimba sana, sasa nataka nifanye tena operation, operation ya kupasua huku na huku kumevimba tena, unaona jicho linataka lifunike tena, unaona, na maumivu makali sasa nakuwa nayapata. Yani kama hivyo unavyoniona. Alafu nishapasuka pasuka, kwa hiyo inabidi niende hospitali tena. Nikaenda hospitali ndogo ndogo kwa ajili ya kutoa ile. Na akaniambia hivyo hivyo na yenyewe inabidi tufanye tishu, tupeleke Muhimbili, tujue ni nini tatizo. Ndio nikaona kina minong'ono minong'ono kama nilisikia kitu kinaitwa saratani, sije nikafa hapa. Wakati mimi mwenyewe najua katika ule wangu saratani sehemu yake kuu ni Ocean Road. Nikamwambia mwanangu twende Ocean Road. Hela ipo baba. Tukahangaika hangaika, tukahangaika hangaika, tukahangaika, tukapata, tukafika Ocean Road. Ocean Road akaambia amechelewa sana, lakini hiyo ni kansa. Kwa hapo umekuja tu sina kipimo chochote cha kukupimeni, ila hiyo ni kansa. Ila tunachotakiwa tu tujue tu imefikia wapi. Kweli tulipima vipimo hivyo hivyo ambavyo nahitaji nivirudie kuvipima. Tukapima CT scan, tukapima hiyo X-ray, tukapima ultrasound na blood test.
Ambao mpaka sasa hivi bado hujapima.
Hiyo first time tukapima na tukaanza matibabu, nikaa na hali nzuri. Na hali nzuri.
Nini ambacho kimetokea sasa hivi baada ya kupima na kuweza kuwa
Hali imekuwa imerudi tena, ndio kama hivyo unavyoniona. Umeshanisoma kwamba naweza kukufunulia uone jinsi ilivyo. Sawa. Hali imezidi kuwa mbaya zaidi, ndio kurudi tena hospitali. Hospitali tena akasema bwana, kwa sababu ushapiga chemotherapy umemaliza, umepiga mionzi umemaliza, labda kuna Au kuna kitu hakijatimia mwilini, tujue wapi tumekwama. Inabidi vipimo vipigwe tena hivi vipimo, halafu ndo tujue tunaendeleaje.
Global TV naenda kuongea na mtoto wa mzee huyu Xavier, na yeye kwa sababu ndo anayemsafisha baba yake kidonda kwa hivi sasa kutokana na ukosefu wa kuenda kulipia hela ya kusafisha kidonda, kwa sababu kidonda kinahitajika kusafishwa mara tatu na kila mara moja ni 15,000. Habari mtu?
Salama, shikamoo.
Marhaba, unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo.
Naomba tuambie kidogo kwa ufupi hali ya baba na jinsi unavyofanya na nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye kidonda cha baba.
Hali ya babangu sasa hivi sio nzuri, imekuwa mbaya kwa sababu kidonda chake kimekuwa kina changamoto sasa hivi, kimefikia kinatoa wadudu wadogo wadogo, na pia tumelivyorudi hospitali madaktari wametuambia inabidi turudie vipimo vya mwanzo ambavyo tulipima, ambao ni TC scan, X-ray na ultrasound na damu, ili waweze kujua imefika sehemu gani. Na sasa amekuwa na changamoto ya kupata haja ndogo na kubwa.
Kwa hiyo sasa ukosefu wa pesa kutokwenda hospitali kusafisha unafanyaje? Wewe nini nani anafanya vitu vyote hivi?
Mwanzo nilikuwa nachangiwa na marafiki ambao na ndugu walikuwepo, kwa hiyo kwa sasa hakuna mtu ambaye ananichangia kwa kweli. Kwa hiyo imekuwa huu mwezi toka daktari ameniambia nirudi kwa ajili ya pime tena vipimo upya, mwezi umeshafika na kidonda kinazidi kuwa na hali mbaya.
Kwa hiyo kuoshwa mnafanyaje?
Kuosha hospitali anaoshwa 15,000 kwa siku. Kwa hiyo kutokana na gharama na daktari anasema hicho kidonda kinaoshwa kwa siku mara tatu, imekuwa sasa namuosha mwenyewe. Na vifaa pia nayo ndio hivyo hivyo, inakuwa changamoto kununua gozi, glovu na dripu la kuoshea na fry jini za kumweka kwa ajili ya kukata harufu. Ni changamoto kwa kweli, pesa kwangu imekuwa ngumu na mimi sina kazi, nipo nyumbani.
Na hapa unakaa wewe na yeye au kuna ndugu wengine?
Ndugu waliokuwepo kwa kweli ni watoto tu, ni wadogo wadogo ambao wenyewe hawawezi, yani hawawezi kunisaidia. Yani wanapoweza kunisaidia labda maji, matunda, kama atahitaji labda maembe, sawa, 1000, 2000, lakini sio kwa pesa ambayo inahitajika hospitali.
0756 19 41 66, 0756 19 41 66. Jina Frank Anthony Limwentu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.